Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ayuha al-ikhwa al-mu'minun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika halaka yetu ya mwisho tuliongelea kuhusu al-Imam al-Julanda ibn Mas'ud ibn Jaifar ibn al-Mustakbir al-Ma'wali, ambaye alikuwemo katika jeshi la al-Imam Talibul Haq Abdullahi ibn Yahya al-Kindi, na aliondoka katika nchi ya Yemen akarudi katika nchi yake ya asli ambayo ni Oman. Na kwa kumjua huyu al-Imam al-Julanda, yeye ni mjukuu wa mfalme aliyekuwepo Omani katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni mjukuu mubashir. Babu yake Jaifar na babu yake mwingine ambaye ni Abdi ndio walikuwa wafalme wa Omani walioletewa barua na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni katika zama za babu yake walislimu watu wa Omani wote kwa pamoja rasmi, na akafikishiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo lile wakiwa wameletewa barua na Amru ibn al-Asi, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akapewa bai'a, akachaguliwa na maimamu waliokuwepo, na katika zama zake maimamu waliokuwa katika haram walikuwa ni al-Imam Ar-Rabi' ibn Habib Al-Farahidi na al-Imam Haji bin Maudud At-Tai katika sehemu ya Basra. Wao ndio walikuwa wakubwa wa madhehebi hii ya Ahli al-Haqi wal-Istiqama katika wakati huo kama ilivyotangulia. Na hiyo ilikuwa ni mwaka wa 132 Hijri, ambapo alichaguliwa al-Imamu al-Julanda ibn Mas'udi akawa yeye ni imamu wa kwanza katika maimamu waliosimamisha dola ya uadilifu katika nchi ya Omani. Al-Imamu al-Julanda ibn Mas'udi anahesabiwa ni katika maimamu wakubwa kabisa, kama anavyosema al-Imam Abu Muslim Nasr bin Udayim al-Bahlani ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi, taaqabat khulafa'ullahi mansibaha mundhu al-Julanda wa khatmu al-kulli Azzanu. Asema taaqabat khulafa'ullah, wamefuatana makhalifa wa Allah mtukufu, mundhu al-Julanda mansibaha, wakiwa katika hicho cheo cha ukhalifa, mundhu al-Julanda, tangu kuanza kwa al-Imam al-Julanda ibn Mas'ud ibn Jaifar al-Ma'wali, wa khatmu al-kulli Azzanu, na mwisho wa yote kabisa alikuwa ni al-Imam Azzan ibn Qais al-Busaidi, ambaye tutakuja kumweleza katika fatra ya tatu ya uimamu uliokuwa katika ahli Oman. Wa umuman, uimamu katika nchi ya Oman ulikuwa katika fatra tatu ambazo tutazieleza. Fatra ya kwanza ilikuwa ni ya imamu huyu mwadilifu al-Imamu al-Julanda ibn Mas'ud al-Ma'wali, na fatra ya pili au kipindi cha pili kilikuwa ni cha kuanzia kwa al-Imam al-Warith ibn Ka'b al-Kharusi al-Yahmidi. Lakini pia katika fatra ya tatu ambayo itakuwa imegusia ni fatra ya mwisho ambayo inakusanya uimamu wa Banu Yaariba au Daulatul Yaariba, na baada ikianziwa na al-Imam Nasr bin Murshid al-Ya'rubi, na kisha baada ya hapo Daulat al-Busaidi, na kisha baada ya hapo daula al-Imam Salim al-Kharusi, na dola ya al-Imam Abdullahi Muhammad bin Abdillahi al-Khalili rahimahumullahu ajma'in.